Wasira ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya siku 10 kwa wanachama wa vyama sita rafiki vya ukombozi kusini mwa Afrika yanayofanyika kwenye ukumbi wa shule ya Mwalimu Nyerere mjini Kibaha mkoani Pwani.
Kwamba vijana ndio warithi halali wa vyama hivi, na umeona CCM imeleta kijana wake akaja kueleza. Hiyo ndio symbolically inayoonyesha ya kwamba hakuna kuendelea bila vijana. Ule urithi ule ndio muhimu kwa maendeleo ya hivi vyama, kwa sababu kama ukufanya hivyo, hivi vyama vitakuwa vyama vya wazee, na vyama vya wazee, wazee wakiondoka na vyama vinaondoka. Kwa lazima kurithisha vijana ili wachukue nafasi yao katika kuongoza vyama hivi. Lakini sio vijana tu, vijana wanaojua historia, wanaojua sababu za hivi vyama, kwa nini wazee wao walipigana mpaka wakafa.
Katibu wa Itikadi na Uhusiano wa Kimataifa Chama cha Mapinduzi NEC ameshauri kuendelea kwa ushirikiano wa vyama hivyo rafiki vya ukombozi ili kuendelea kuwaenzi waanzilishi, huku mwenyekiti wa chipukizi CCM Taifa Kaila Bilali ameongeza kufanyika kwa mafunzo hayo kwani itawajengea vijana kwenye siasa safi.
I asked the party delegations, we are Africans, we sing to show our solidarity, to compose a song that will portray the solidarity of these sister parties. We agreed to give you that honor to compose a song that will unite us, that will sing our solidarity and the reason we are here. And we say, because South Africa has the vibe, please compose a song for us. Because we want the song that will do both, that will celebrate, that will be inspirational, but it is going to be emotional as well.
I should also continue to congratulate my political party, CCM, also known as Chama cha Mapinduzi, for being a party that loves unity by gathering leaders from other nations and believes in the power of youth to manage their dreams. Surely I appreciate for this unique chance to be a representative of all children, and all youth are happy to see that they have found a representative in this international training.
Mafunzo haya ya siku 10 yanaendelea katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere kwa kuhusisha vijana kutoka vyama rafiki vya ukombozi wa Afrika.